Karibu tena kwa siku hii ya leo unapojiandaa kubarikiwa katika kipindi hiki cha pekee sana kitakachokusaidia kufahamu zaidi ya kile ambacho ulikuwa ufahamu. Siku hii ya leo tunakwenda kuangalia jambo moja la msingi ambalo watu wengi wamekuwa wamezoea na wamezoelea kulitumia, lakini ni kwa sababu ya kutokujua na kufahamu, na ndio maana vipindi kama hivi vinakuwepo kwa kuwafahamisha watazamaji pamoja na wasikilizaji ili kusudi waone wigo na upana wa Biblia namna ambavyo ilivyo. Siku ya leo hii somo letu linasema Utatu Mtakatifu katika ubora wao. Kuna vitu vingi ambavyo ni bora na kuna mambo mengi ambayo ni bora na kuna aina nyingi za ubora pia, lakini katika tunavyoelewa aina zote hizi za ubora wakati mwingine haziwezi kufikia mwisho wake, na wakati mwingine zimekuwa zikileta lawama kwa watazamaji na hata wasikilizaji. Kwa mfano, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivinunua katika maeneo mbalimbali, katika sehemu mbalimbali ambavyo vilionekana kuwa bora, lakini kwa sababu ni vya muda tu mdogo na ubora wao ukawa umeisha, na hatimaye hata kama ni kampuni ilifanya vitu vizuri vikaonekana kuwa bora, lakini katika yote haya bado ikifikia mahala ubora wa ile kampuni na vitu vyake kwa ujumla vikawa havina ubora tena. Lakini somo linasema Utatu Mtakatifu katika ubora wao. Tunapozungumzia Utatu Mtakatifu tunazungumzia hasa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Utatu huu mtakatifu ndio unafanya sisi leo kuwepo, na hata mimi mwenyewe ninayezungumza na unavyonitazama na kuniangalia, ni Utatu Mtakatifu unahusika kunifanya kuwepo katika maisha yangu. Lakini siku ya leo ni kwa nini tuzungumzie Utatu Mtakatifu juu ya ubora wao? Na ni kwa nini somo liseme Utatu Mtakatifu katika ubora? Hii inamaanisha ya kwamba ubora wa Utatu Mtakatifu, tukiwa na maana ya Mungu Baba, tukiwa na maana ya Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kamwe tangu mwanzo mwa uumbaji hata nyakati zake za mwisho hakutakuwa na ubora wao ukachakuchuliwa au ukaonekana ya kwamba hauna vigezo na wala viwango. Ubora huu upo milele na milele na milele. Lakini pamoja na haya yote, Shetani amekuwa ni kiumbe cha ajabu kuotaka kuchakachua na kuwafanya wanadamu waelewe ya kwamba utatu huu hauna ubora. Lakini siku ya leo pia tunahitaji tuangalie namna ambavyo ubora huu unaweza ukachakachuliwa. Ndugu yangu mtazamaji, yumkini umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni wahamasishaji, wamekuwa ni watu ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiondoa ubora huu mtakatifu wa Utatu Mtakatifu. Unawezaje ukauondoa ubora huu? Unawezaje ukauchakachua ubora huu? Wakati mwingine yumkini umewahi kusikiliza kwaya zinaimba, lakini pamoja na haya yote yumkini zimewahi kuchakachua ubora huu. Wakati mwingine hata wahubiri mashuhuri na maarufu unaowafahamu na kuwaona, wakati mwingine wamekuwa wakichakachua ubora huu. Lakini kupitia neno hili fupi na ubiri hili na wazo hili litakusaidia kufahamu ya kwamba ubora huu ni ubora mtakatifu ambao kamwe hauwezi kulinganishwa, kamwe hauwezi kufananishwa. Kwa nini nizungumze hivi? Leo tuangalie mambo machache, mambo mawili ambayo yanaweza kutuonesha dhahiri ya kwamba ubora huu ni sehemu ya watu kuelewa ya kwamba ni ubora mtakatifu kwa ajili ya kumfahamu Mungu zaidi. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakimuita Mungu ni mwenye uwezo. Lakini siku ya leo hii nataka nikwambie Mungu kamwe hana uwezo. Hana. Mungu angelikuwa na uwezo, hakika hata mimi na wewe leo tusingelikuwa tuko hai, maana yeye ni mwenye uwezo. Lakini kwa sababu hana, ndiyo maana tunakwambia ya kwamba ubora huu ni zaidi ya vitu vingine vyovyote. Hebu tulichanganue na kulichambua neno hili uwezo. Nini maana ya uwezo?
Uwezo ni hali fulani ya mtu kufaulu kufanya jambo fulani. Huo ni uwezo. Kwa mfano ninaweza nikajenga nyumba. Ni uwezo wangu umenifanya kujenga ile nyumba. Yaweza kuwa ni uwezo wa kifedha, yaweza kuwa ni uwezo wa nguvu, yaweza kuwa ni uwezo wa namna fulani. Lakini pia tunapozungumzia uwezo huu, kuna aina nyingi za uwezo. Kwa mfano, Shetani ana uwezo zaidi ya wanadamu. Mbili, malaika wa mbinguni ambao hawakuasi wana uwezo zaidi ya mwanadamu. Lakini wapo wanadamu ambao pia wana uwezo kinguvu, wana nguvu nyingi kuliko mtu mwingine, huo nao ni uwezo. Lakini pia mwanadamu huyu ana uwezo wa kifedha kuliko mwingine, huu nao ni uwezo. Lakini tukienda mbali zaidi, wapo watu ambao wako hospitalini, wamelazwa, wanaumwa, lakini uwezo wao wa afya ni mdogo. Lakini kuna mtu yuko mahala fulani mpaka tunavyozungumza ana uwezo wa nguvu na afya nzuri, na uwezo huo anautumia kufanya mambo yasiyo mazuri. Huo nao ni uwezo. Lakini tunaposhughulika juu ya uwezo, maana yake nini hasa? Biblia inapozungumza Utatu Mtakatifu juu ya ubora wao, inabainisha ya kwamba wao, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hawana uwezo. Kwa lugha nyingine ni kwamba wangelikuwa na uwezo, hata sisi leo tusingekuwa na nguvu za kushinda dhambi. Hebu tuiulize Biblia kwenye kitabu cha Isaya 44 na lile fungu la 6 hadi la 8, Biblia Takatifu inasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayezita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipopaweka watu wa kale, na mambo yaliyokuja na yatakayotokea wayatangaze. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuionyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Kitabu cha Isaya 44 fungu la 6 nasema, hakika hakuna Mungu mwingine. Kwa lugha nyingine, Mungu anaanza kujitambulisha yeye ni Mungu mmoja mbinguni na duniani. Na kwa sababu ni Mungu mmoja mbinguni na duniani, anadhihirisha na kuonesha wazi ya kwamba halinganishwi na wala hafananishwi. Kwa kuwa Mungu hafananishwi na wala halinganishwi, je, anajizungumziaje juu ya namna ambavyo Biblia inaweza ikamtaja? Hebu tuangalie sasa. Wanadamu wanamtambulisha kuwa Mungu ni mwenye uwezo. Lakini sikiliza, uwezo huu ambao wanadamu wanamtambulisha, je, ni sahihi? Ni hakika? Ni jinsi ilivyo? Ndivyo ilivyo? Biblia Takatifu inasema nini? Rafiki yangu, fuatana nami kwenye kile kitabu cha Wakorinto, kile kitabu cha Kutoka 9 na 16. Kutoka 9 na lile fungu la 16. Kutoka 9 na lile fungu la 16, tuangalie maandiko matakatifu yanavyozungumza. Kutoka 9 na lile fungu la 16 nasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii, ili nikuoneshe uweza wangu, tena kwa jina langu litangazwe katika dunia yote. Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Kutoka 19, I don't know, 9 fungu la 16, Biblia inasema Mungu anajitambulisha akisema, nilitaka nikuoneshe uweza wangu. Kumbe kwa lugha ya Biblia, uweza ni zaidi ya uwezo. Uweza ni wa Mungu. Uweza ni wa Utatu Mtakatifu. Uweza ni wa Utatu. Maana yake ni kwamba tunapozungumzia Utatu Mtakatifu katika ubora wao, kwa lugha nyingine, ubora wa Utatu Mtakatifu ni uweza. Uweza ni uweza peke yake, haulinganishwi na uwezo. Uweza ni zaidi ya uwezo. Uweza ni zaidi ya kila kitu. Uweza unafanya kazi pale ambapo uwezo unaishia. Kwa mfano, tunapozungumzia habari za uweza, pale ulipo ndugu yangu msikilizaji, pale ulipowahi kukutana na changamoto kubwa, Hiyo changamoto ukapambana kwa uwezo wako wote ikashindikana, lakini iliposhindikana ukashangaa maajabu ya Mungu yakashughulika. Hapo ni uweza. Kwa lugha nyingine ni kwamba uweza unafanya kazi pale uwezo unapoishia. Pale uwezo wako ulipoishia ndipo uweza mtakatifu wa Utatu Mtakatifu unaanzia kufanya kazi. Kwa lugha nyingine ni hii. Nini maana ya uweza? Uweza ni nguvu za Mungu mtakatifu. Kwa nini? Ikiwa Mungu Baba, kwa maana somo linasema Utatu Mtakatifu katika ubora wao. Kwa lugha nyingine, alivyo Mungu Baba katika uweza, ndivyo alivyo Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo katika uweza. Ikiwa Mungu ni mwenye uweza, amejitambulisha, nitakusimamishia uweza wangu. Vivyo hivyo Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo pia ana uweza, maana ni sehemu ya Utatu Mtakatifu. Ndugu yangu, twende pamoja nami kwenye kile kitabu cha Isaya 9. Kwenye kile kitabu cha Isaya 9 fungu la 6, maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Sikiliza, Biblia inasema uweza wake ni uweza wa kifalme. Ikiwa Mungu Baba amejitambulisha yeye ni Mungu mwenye uweza, vivyo hivyo Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo anajitambulisha ni Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo Mungu Baba alivyo ndivyo na Mungu Mwana alivyo. Kwa hiyo uweza ni sehemu ya uungu peke yake ambao hauwezi ukachakachuliwa. Kama kuna siku uliwahi kumtambulisha Mungu mwenye uwezo, ninakupatia habari njema ya kwamba leo hii, elewa, Mungu hana uwezo. Mungu angelikuwa na uwezo katika maisha yetu, kamwe hakuna mwanadamu ambaye angekuwa ameshinda. Kwa lugha nyingine, Mungu ni zaidi ya uwezo, yeye ni mwenye uweza. Na Biblia imesema Mungu ni mwenye uweza na Mungu Mwana pia ni mwenye uweza. Tuangalie Roho Mtakatifu, maana naye ni sehemu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu, je, naye ni sehemu ya uweza? Kwenye kile kitabu cha Mathayo 18, Mathayo 1 na lile fungu la 18, Biblia Takatifu inasema, Mathayo 1 na lile fungu la 18, Biblia Takatifu inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, kumbe mimba ya Kristo ilitungwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu na yeye ni Mungu mwenye uweza. Mungu Baba ni Mungu mwenye uweza, Mungu Mwana ni Mungu mwenye uweza, na Mungu Roho ni Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo hawawezi kufananishwa na wala kulinganishwa, maana wote ni Mungu mwenye uweza. Sikiliza ndugu msikilizaji na mtazamaji, Mungu anatumia uwezo? Hapana, Mungu hatumii uwezo, maana anayetumia uwezo ni viumbe vingine. Kwa nini? Mungu ni mwenye mamlaka ya juu juu zaidi, na kwa namna alivyo hawezi akachukua mamlaka yake akampatia mwanadamu. Kwa lugha nyingine ni kwamba ikiwa mwanadamu ana uwezo, vile vile uwezo wake uko chini ya mamlaka ya uweza. Na hata mimi hapa ninahubiri na kuongea pamoja na kunisikiliza, na wewe mtazamaji unavyokuwa ukiniangalia, ninatumia uwezo, si uweza. Isipokuwa uweza unanisaidia ndani yangu, ninapata uwezo, na uwezo huu unaonisaidia unafanya sehemu ya maisha yangu kuonekana ya kwamba uwezo wangu unapoishia ndipo uwezo wa Mungu unapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mtazamaji, nielewe, wakati mwingine umekuwa ukitumia neno uwezo, ukimwimbia Mungu mwenye uwezo, ukimhubiri Mungu mwenye uwezo, ukimtukuza Mungu mwenye uwezo, lakini leo elewa, Mungu hana uwezo. Je, Mungu ana uwezo? Hapana. Na Mungu mwenyewe anakataa kuwa hana uwezo. Anakataaje huyu Mungu kuwa hana uwezo? Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 40. Kitabu cha Isaya 40. Je, Mungu anatumia uwezo? Isaya 40 na lile fungu la 25 na 26, tuangalie Mungu anatumia uwezo.
Ikiwa Mungu amejitambulisha yeye ni mwenye uweza, je, anaweza akageuka akabadilika tena akatumia uwezo? Tuiulize Biblia, Isaya 40 na lile fungu la 25, maandiko matakatifu yanasema neno haya: mtanifananisha na nani basi nipate kuwa naye sawa? Asema yeye aliye mtakatifu. Inua macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lake kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake. Haleluya! Kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana hata mmoja isipokuwako mahali pake. Biblia inasema ndiye aliyezipanga hizi nyota na sayari kwa ukuu wa uweza wake. Kila nyota iko mahala pake kwa ukuu wa uweza wake. Kumbe Mungu hatumii uwezo, ila anatumia uweza. Kwa sababu anatumia uweza, uweza huu unatengeneza sisi leo kuimba, kufurahi, kumuinua katika maisha yetu, kuonesha dhahiri ya kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza. Ndani yake, katika uweza wake, tunayaishi maisha ambayo ndani yake tunapata uwezo. Ndiyo, kuna matukio makubwa yaliyofanyika kwa uwezo wa Mungu. Kwa mfano, tukio la kwanza ni uumbaji. Tukio la kwanza lilifanyika kwa uweza. Hebu fikiria rafiki yangu mtazamaji na msikilizaji kwenye kipindi hiki. Elewa msikilizaji na mtazamaji kwenye kipindi hiki kwamba fikiria katika ule mchezo wa mama na baba wanapokuwa wamelala pale kitandani, lakini katika mazingira hayo hayo tunaona dhahiri ya kwamba kinaingia kitu kingine kwenye uke wa mwanamke, lakini kinatokea kitu kingine ambacho anaitwa mtoto, hatimaye anakuwa mwanadamu. Hebu fikiria, unadhani hapo ni uwezo unatumika? La hasha, huo ni uweza. Uweza unafanya mambo ambayo uwezo hauwezi kufanya. Uweza unafanya makubwa zaidi ya uwezo. Kwa mfano, kitabu kile cha Yeremia 27 fungu la 5. Yeremia 27 fungu la 5, msomaji tuende pamoja nami kwenye kitabu cha Yeremia 27 fungu la 5. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya. Yeremia 27 fungu lile la 5, na mimi nakusomea. Maandiko yanasema, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa, nami nawapa watu kama nipendavyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 27:5 anasema, mimi Bwana nimeumba dunia kwa uweza wangu mkuu. Haleluya, kwa uweza wangu mkuu. Kumbe tukio la kwanza ambalo Biblia linalitambua ni uumbaji. Uumbaji haukufanyika kwa uwezo, ulifanyika kwa uweza. Hebu fikiria, Mungu akatamka iwepo bahari, Mungu akatamka kuwepo jua, Mungu akatamka iwepo nyasi, Mungu akatamka wawepo wanyama. Mungu akamlaza pumzi, akampatia, akamtengeneza Adamu ambaye ni baba yetu pia, akamtengeneza kwa uweza wake. Uwezo haufanyi hayo, uwezo haufanyi hayo. Miongoni mwa mambo ambayo uwezo unaweza kufanya ni kulea mtoto, kulea mimba na mambo mengine, lakini mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama ni uwezo unashughulika. Hebu fikiria, angalia ile njia ya mama, namna ambavyo mtoto anapita ni maajabu, namna ambavyo waweza kushangaa. Ni uweza ndani yake, si uwezo unaotumika. Uwezo unaotumika pale ni wa mama kushughulika sehemu yake kama sehemu ya kutoa uwezo wake, kupiga, kutumia.